Na tumekuja kutembelea hapa hii kiwanda la Liwatoni kuona penye imefikia, maanake kwamba hii ni project ilianzishwa kitambo na rais mwenyewe alikuwa hapa kuangalia hii kiwanda na yeye anaifuatilia sana kwa makini. So sisi kama wajumbe ambao tulipeana pesa hapa hii kazi ifanyike, tumeweza kufika hapa na tumeona kazi inaendelea vizuri, iko katika asilimia 50, na tunatarajia kwamba katika miezi ingine 6 hivi hii kiwanda itakuwa imekamilika, na ikiweza kukamilika itasaidia sana wakulima haswa wale wa uvuvi wa Mombasa na kaunti mzima za huku pwani. Pia itasaidia kwa maneno ya kuajiri vijana. So hivi sasa tunaweza sema kama wajumbe tumefurahia ile inaendelea, na tunashukuru kwamba hata zile cold rooms zile tumeambiwa bado ziko njiani zinakuja, hizo zikifika, hii miradi itakuwa imekamilika. Mheshimiwa Rais mwenyewe aliwa promise hawa watu wa pwani kwamba hii kiwanda ikienda kumalizika itawasaidia sana, na ni jukumu letu kama wajumbe kuona kwamba ile pesa tumeweka hapa imetumika vizuri.
Kadha pengine yamesemwa pale mlipokuwa mmeketi. Kwanza ni vile watu wa pwani wanaweza kuona kwamba zikija nafasi za kazi watakuwa mstari wa mbele ili kuweza kupewa. Pia kulikuwa na swala la kuwa contractor bado hajawekeza ile wakati ambao unahitajika ili kuweza kwamba kuona mradi unaendelea ukiwa sawa. Je, ataweza kufikia ule muda ambao umewekwa hakika? Nyinyi kama mmeenda mmeweza kutembea ama bado kutakuwa masuala ya kuchelewa kama vile tumeona huko nyumani?
Kwanza kwa maneno ya ajira tuko na Mheshimiwa mwenyekiti wa kaunti ya Mombasa ambaye yuko na mimi hapa, ndio tumeweza kutembea na yeye ndio waone kwamba hii mradi imefika wapi, na tumesikizana na yeye pamoja na gavana ambaye tumekuwa kwa ofisi yake kwamba vijana wa Mombasa watakuwa wa kwanza kuajiriwa hapa. Tawapea hawa kipaumbele kwa maneno ya ajira. So ya pili tumesikizana na wao pia vijana wetu waweze kupelekwa sasa kwa ile technical training institutions. Ndio kwamba baada ya mwaka moja wakati mradi itakuwa imekamilika, tutakuwa na vijana ambao wanaweza kuangalia maneno ya stima, maneno ya miradi yote ile, kazi yote ile itakuwa hapa, ili isikuwe kwamba hii kiwanda itakuwa imekamilika na hatuna vijana ambao wanaweza fanya hiyo kazi. Sasa itamaanisha tutatoa vijana kutoka mbele. Kwa ajili ya maneno ya contractor kupewa pesa kukamilisha hii mradi, kamati ya bunge ambao wako hapa tulimwekea juzi contractor pesa milioni 323, 323 million ambayo tuliweka juzi kwa ile supplementary ya juzi, na tunatarajia kwamba muda wa wiki moja ama wiki 2 hivi hiyo pesa itakuwa contractor atakuwa amepata, na hiyo itasukuma hii mradi ikamilike.
Pengine kwa wale investors ambao pengine wanataka kuwekeza kwenye mradi huu ambao wanatoka hapa na pengine Kenya nzima, ungewaambiaje ili tukisubiria Juni ifike?
Kwa wale wawekezaji ambao wangetaka kuinvest mahali hapa, sisi tunawaambia hii ni kiwanda kubwa sana katika eneo hili la East and Central Africa. Iko na kila kitu. Tumeambiwa hapa kuna mahali wataweka mahali pa kuweka mafuta, mahali pa hizi mameli kuwekwa, na sisi pia kama members ya committee ya Blue Economy in Parliament tunatengeneza zile sheria, ile sheria kuona kwamba maneno ya taxes, maneno ya investment, maneno ya PPP, hiyo ni sheria tunapeleka bunge ambaye tunaitengeneza ili kuona kwamba hizo sheria zitakuwa zinasaidia yule anataka kuja kuwekeza hapa na kufanya kazi vizuri.
Asante sana mwenyekiti, shukran sana Zainab na kurudisha kwako studioni.
Kiswahili ngumu.